Walaisa mina zuhudi, na wala sio maana ya kuipa mgongo dunia, an yakuna arrajulu ash'atha aghbara, awe mwanadamu amechoka amejaa vumbi. Yani mwanadamu ambaye ukimwangalia kanzu yake ina kila aina ya viraka, kila kiraka kinamuuliza mwenzake, wewe ni wa nini hapa? Wala haina maana kuwa wewe umeipa mgongo dunia uonekane uwe umechoka, fukara, masikini wa kutupa. Watu wakikuona wanasema hadha waliyullah, hadha zahid, huyu ndio wali wa Allah, huyu ndio mwenye kuipa mgongo dunia. Tusiangaishane wapenzi katika imani. Kwa nini nasema hivyo wapenzi katika imani? Wallahi leo wenye maisha mabovu ni mashehe na maimamu. Kwa nini nasema maneno haya kwa uchungu zaidi, ambao uchungu ule watoka kwenye mvungu wa moyo wangu? Ni kwa sababu mashehe na maimamu wanadhalilishwa sana kupitia mishahara wanayolipwa na matajiri. Ina maana shekhe akionekana kachoka, shekhe anavaa kanzu ambayo haina mbele wala nyuma, hajulikani anakula nini nyumbani kwake, fukara masikini, basi ndo anaonekana huyu ndio shekhe mcha Mungu. Wallahi tunapeana ufukara na umasikini shekhe, kwa tafsiri mbovu, tafsiri feki kabisa ambayo ipo. Ndio maana nasema maneno haya kwa uchungu kabisa. Walaisa minazuhudi, na wala sio maana ya kuipa mgongo dunia, an yakuna arrajulu ash'atha aghbara, kuwa mtu amechoka tena amejaa vumbi. La yuhsinu ma yalbisu, wala hana nguo nzuri ya kuweza kuvaa mtu huyo.